Nipende tena kuchukua nafasi hii kukualika katika darasa letu linalofuata, darasa ambalo lengo lake kubwa ni kujifunza web programming. Katika darasa letu la pili, kipengele cha tatu, class 2 part 3, tutakuwa tukiendelea na mwendelezo wa kujifunza kuhusiana na HTML tags. Katika darasa letu hili la pili kipengele cha tatu tutakuwa tukijifunza tagi kuu mbili. Tagi ya kwanza ni tagi ya body. Tagi ya body ya tagi ya table. Kwenye tagi ya table tutakuwa tukijiangalia namna ya kutengeneza HTML table. Tagi ya pili ni HTML form. Tutakuwa tukiangalia namna ya kutengeneza HTML form. Tuanze na table. Tunasema table kazi yake ni kudisplay information in tabular format, ambapo inakuwa na rows and columns, inakuwa na rows and column. Kwenye ina display information in tabular form ikiwa na rows and column. Row ni vitu gani na column ni vitu gani? Tukasema row ni safu mlalo, safu mlalo. Tukizungumzia safu mlalo, manake row ni hizi: row ya kwanza, row ya pili, row ya tatu, row ya nne. Hizo zi rows. Column ni safu wima hizi, column ya kwanza, column ya pili, column ya ngapi? Column ya tatu. Hiyo ni nini? Hiyo ni table. Kitu kingine tunachokizungumzia leo ni form. Form kazi yake kubwa ni kucollect information kutoka kwa mtumiaji. Nadhani kila mtu alishawahi kujaza form, iwe ni kwenye kujisajili kwenye mfumo au unapokuwa una login kwenye mfumo au hata kwenye kompyuta yako tu unapokuwa unaingiza password ili uweze kuingia kwenye kompyuta yako, pale unatumia form, unajaza form, au kwenye simu yako tunaotumia password pin, una type pin kwa kujaza form ya pin ili iweze kuwa submitted ufanyiwe kazi. Unapoingia Google ku search unajaza form, unapotaka kuingiza data kwenye mfumo na mambo mengine mengine kama haya. Kwa mfano unapoingia mtandaoni, kwa mfano hapa naingia mtandaoni, kwa mfano nataka ku search here na search the web. Kwa ninapo search, hii ni form ambayo mimi nikiandika kwa mfano nikaandika chochote ninachokiandika, naweza nikaandika kwa mfano correction.apps.com na kasearch. Napotafuta itatafuta, ikikosa itaniambia hakuna majibu, kwa sababu hicho kitu kwenye sehemu ilikopeleka hakipo. Nikatafuta kwa mfano Facebook. Nikitafuta Facebook itatafuta, ikiipata maana yake nimejaza form ya Facebook, kutafuta form ya hapa kutafuta Facebook. Lakini pia nikienda kwenye Facebook, nikifungua Facebook nitatakiwa ku login kwenye nini? Kwenye mfumo hapa. Nitajaza fomu nyingine ambayo itanifanya mimi ni login kwenye mfumo, au nikisema create account. Kwa mfano nikisema create account, nikiambiwa create account nitakuwa najaza fomu nyingine tena ambayo itanifanya mimi nitengeneze nini? Account mpya. Itanifanya nitengeneze account mpya. Hiyo ndio nini? Ndio form. Inatumika kwenye sehemu nyingi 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 mbalimbali. Sasa form inakuwa na vitu gani? Form cha kwanza inakuwa na label. Inakuwa na label kwa mfano tukiangalia, najaribu nitafungua hapa website ambayo nilitengeneza muda niliyofanya practical nikiwa nasoma. Kwa mfano inaitwa mupp.apps.com. Nafungua hiyo ilikuwa ni final year project ya kwangu. Hii ni mfano wa form. Kwa mfano fungua hapa. Huu ni mfano wa form. Form ambayo ina vitu vitatu kama tunavyoviona. Cha kwanza tumesema kwenye form hapa, tumesema kwenye form kunakuwa na label, kunakuwa na input, kunakuwa na data types, kunakuwa na name, kunakuwa na placeholder na kunakuwa na nini? Na values.
Tuangalie label ni nini, input ni nini, data type ni nini, name ni kitu gani, placeholder ni kitu gani na value inakuwa wapi. Nikirudi hapa kwenye form yangu ya registration, kuna hizi zinazoonekana icon hizi. Hizi tunaziita nini? Label. Hii inaonyesha kwamba hapa mtu anabidi aingize username, anaingiza email, phone, aingize username hapa na full name. Hapa password. Hizi ni label. Zinaweza zikawa ni icon au yakawa ni maneno au ni combination ya maneno na icon. Kingine ni nini? Kingine ni input. Input ni zile value anazoziingiza mtumiaji. Kwa mfano, nikienda kwenye email nikajaza ambayo sio email, kwa mfano nijaribu kujaza Isma Daniel, alafu email nikajaza ABC, alafu nikaondoka nikaingiza phone number nikaingiza namba, alafu nikaingiza username labda nikasema Suma, password nikaweka Suma hivyo. Nikijaribu kuregister, unaona itaniambia please include hiyo, maana yake in the email address. Hii inakwambia kwamba this is not the email. Kwa maana yake data type, kitu tunachotakiwa tuingize hapa ni nini? Ni email. Tajaribu kurekebisha abc@g.co, si ndio? Haya, nitajaribu tena kusubmit. Nikijaribu kusubmit tuone inatuambia the phone number is not valid. Kwa hii hatujaingiza namba ya simu. Kama tujaingiza namba ya simu, tujaribu tena kubadilisha. Tuangalie tuingie namba ya simu 0763034490 ngapi? 93. Najaribu kusubmit. Najaribu kusubmit, sijaweka password. Password naweka Suma kwa mfano na submit. Inaniambia oh, vyote hivi vipo sawa. Hii ni sawa, hii ni sawa, hii ni sawa, hii ni sawa, lakini hujaweka password. Umeweka password fupi. Hivyo ni zinavyofanya kazi. Sasa tuangalie sasa. Tuangalie label tumeshaiona, input ndio hicho kinachofanya kwamba umeweka data inakataa kuingia kwa sababu haihusiani. Data type ndio tutakuja kuiona hapo mbele. Name, placeholder, tunaanza hii placeholder kabla ya kuandika hii inaitwa placeholder hii. Hii placeholder password, placeholder nikaanza kuandika inafanya nini? Inapotea. Lakini kama ingekuwa ni value, maana yake hii password ingefanya nini? Ingebaki hapo. Sasa tuendelee na darasa letu. Nimejaribu kutafutia baadhi ya data types ambazo tunazitumia kwenye form. Data types ambazo tunazitumia kwenye form. Ya kwanza ni text, ambayo ni unaweka tu text ya kawaida, jina, sentensi, nini na kadhalika. Password ina define password ambazo zinakuwa zinalindwa na zinafichwa. Submit ni kwa ajili ya ni button kwa ajili ya kufanya nini? Kupeleka sehemu fulani. Login, ile button unapo click login, ile ni submit button. Reset, radio maana yake una select only one, zinaweza kuwa multiple option lakini unatakiwa uchague moja. Check zinakuwa ni nyingi lakini unachagua moja. Button ni kwa ajili ya kusubmit. File ni kwa ajili ya kuupload kwa mfano video, upload kwa mfano video, picha, document nini, tunatumia file data types. Lakini kuna color kwa ajili ya kuspecify rangi, date, date time local, email, month, number, URL, week, search, tel, kila kitu nimejaribu kukiweka hapo na nini na kazi yake ni nini. Twende kwenye practical. Kabla hatujaenda kwenye practical, nikukumbushe kwamba usisahau kusubscribe kwenye channel yetu ya IsimaahDev ili uwe wa kwanza kupata video mpya pindi tutakapokuwa tumeiupload, upate notification mapema ili uweze kujifunza mapema vile vile. Tunakuelekea masomo yanakuja kuwa ya moto, tutakuwa tunapost karibia kila siku. Kwa hiyo usipo subscribe huenda yakakupita masomo mengine. Subscribe kwenye channel yetu, share, like na comment uweze kuwapatia watu wengine nafasi ya kufanya nini, ya kujifunza pamoja na sisi. Twende kwenye practical. Tunaenda kwenye nini? Practical. Cha kwanza tunaanza na table. Kwa hiyo tutaenda kama kawaida kwenye folder yetu hili. Mimi nitafungua Visual Studio Code ambayo itafungua kwenye folder letu. Tupo kwenye folder letu la tunafungua hapa folder na kuja na open folder, liko kwenye desktop. Nalifungua kama kawaida. No, thank you. Ni hili na select nalifungua hapo. Haya, Tunataka tuanze kutengeneza kitu kipya. Kwa tutatengeneza tag kwa ajili ya nini? Ya table. Kwa tutatengeneza file kwa ajili ya kutengeneza table. Hii ni table.html. Hiyo ni table. Kwa tutatengeneza hii ni tutaweka title yetu ni HTML table. HTML table. Table ina vitu chache ndani yake. Table, ndani ya table tumesema table inakuwa na rows and column, inakuwa na rows and column. Rows and column, moja inakuwa wima, nyingine ularo, si ndio? Hapa kwenye table tunakuwa na table tag. Table tag ndio tunayoisoma hapa, ambapo tumesema ndani ya table kunakuwa na table ya kwanza kuna table head, kuna table head au th hapo unaweza kuandika th. Kuna table row, kuna table row, t table row, lakini kuna table data, lakini tuna t body, table body. Hivyo ndio vitu ambavyo vinakuwepo kwenye table. Sasa tunaanza tuangalie tunatengenezaje table. Cha kwanza tunachokifanya tunatengeneza table tag. Table tag, hiyo ndio table tag. Ndani ya table tag tunaanza kuweka heading. Heading. Kwa mfano tutaanza kuweka table head. Table head au table row. Tunaanza na table row. Ndani ya table row tunaweka headings th ambayo ni heading. Heading kwa mfano hii iwe ni namba, alafu tuweke heading nyingine, table heading nyingine iwe ni name of artist. Artist kwa mfano ngoja tumalize kwanza hapa, alafu nitaweka table heading nyingine iwe ni lebo yake, lebo yake. Tukasema hii table tuseme h4, the table of artist label CEOs. Kwa mfano cha kwanza tumesema haya, hii ilikuwa ni table head. Haya, tuweke table row nyingine ambayo itakuwa na data sasa. Haya, TD table data inaitwa table data. Ya kwanza tunaweka namba ni 1. Haya, TD nyingine nini? Jina la artist, jina lake ni nani? Anaitwa maybe Diamond Platnumz. Alafu table data nyingine, anamiliki lebo gani? Lebo yake ni WCB. To save. Tukisave tuje tuangalie hii table tuirun. Kwa tunafunga, tuna minimize. Tunakuja kufungua humu, tufungue, tuangalie table. Hii ndio table yetu. Haya. Hii hapo tunaona the table of artist label CEOs. Haya, wa kwanza anaitwa Diamond Platnumz. Lebo yake ni WCB. Tuongeze mwingine tuone, kwa mfano tuongeze mwingine, tuongeze nani? Kwa mfano tuongeze, tunaweka table row nyingine, tunaweka msanii mwingine TD wa pili TD anaitwa Alikiba. TD lebo yake ni Kings Music. Kings Music. Tuangalie inaonekanaje. Tuna refresh, tunaona hapo anaitwa Alikiba, lebo yake ni Kings Music. Tukiona kama vile haijakaa table, ili itengeneze table tunakuja ndani ya table humu, ndani ya opening tag ya table tuna add attribute inaitwa border. Border tunaweka 1.
Tuone, tuna save alafu tunakuja hapa tu refresh, unaweza ukaona sasa tayari tuna table ambayo ina name of artist, label, number. Hapo kwenye date tunaweza tukaweka namba, tuka update hapa tukaweka namba, tukaweka namba, unaweza ukaona hapo. Kwa tunaona namba 1 Diamond Platnumz, label Wasafi, 2 Alikiba, label Kings Music. Kwa mfano tuongeze Konde Gang, Konde Gang, tuongeze Makonde huyu, tukaongeza TR table row, table row nyingine ambayo tutakuwa tunamuongeza watatu. Watatu anaitwa nani? TD anaitwa Harmonize TD, lebo yake ni Konde Music, Konde Music. Tuje hapa tu refresh tuone, unaona hapo zinazidi kufanya nini? Kuongezeka. Unaweza ukaongeza mwingine, kwa mfano tucopy hapa, copy, tukapiga namba 4, huyu ni tuseme nani mwenye lebo mwingine, Rayvanny, Next Level Music, tukasave. Unaweza ukaona hapo sasa, hiyo ni nini? Hiyo ni table. Table ambayo ina table head. Ukiangalia TH hizi tulizoweka kwenye TH hapa, tulizoweka kwenye TH hapa mwanzo, hizi zimekuwa bolded kwa sababu ni heading. Zimekuwa bolded kwa sababu ni nini? Ni heading. Lakini pia tunaweza tukawa na tengeneza table kwa kutumia kuwa na kwa kuigawa table head ikawa table head peke yake, table body ikawa table body peke yake. Nitaifunga hii table kwa muda, nitaiweka kwenye comment. Nitaiweka kwenye comment, halafu nitatengeneza table nyingine. Table nyingine tuseme labda ni table ya nini? Table ya timu za Tanzania. Nitaweka hapa namba heading 4, timu za mpira Tanzania. Tanzania. Kwa natengeneza table. Nikasema ili tuwe na table nzuri hapo tunaweka border. Border 1. Ndani yake tukatengeneza table head. Table head ndani yake tukatengeneza TH ya kwanza, namba ya pili, TH ya pili tukaweka jina la timu, jina la timu. Aha, ili tuseme ni namba, jina la timu. Tu save, turudi hapa tu refresh tuone. Tukirefresh tunaona hapa tuna namba, jina la timu. Haya, tuanze. Haya, hiyo ilikuwa ni head. Baada ya hapo tunatengeneza table body, T body, T body hiyo hapo. Ndani ya T body cha kwanza tunatengeneza table row ya kwanza. Table row ya kwanza itakuwa na T1, TD, table data namba 1 inayohusiana na namba ni 1. TD ya pili ni kuhusiana na jina. Kwa mfano tuseme Simba SC Sport Club. Tukirefresh tunaona hapo jina la timu Simba, namba 1. Haya, tuje namba 2. Namba 2 tuna copy kwa mfano hii, copy ndani ya table body, tukapaste, tukapaste, tukapaste. Tumepaste nyingi nyingi, si ndio? Haya, namba 1, namba 2, hii ni Yanga. Yanga. Namba 3 Azam. Namba 4, namba 4 labda tuseme Mtibwa. Mtibwa Sugar SC. Tukija tukarefresh unaweza ukaangalia sasa hapo. Kwa hiyo ni table ambayo tumetenga sehemu ya table head na sehemu ya table body. Hiyo ndio inakuwa nini? Ndio inakuwa table. Mpaka hapo sina la ziada kwenye table. Kitu cha pili tunachokisema, tumesema tutakuwa tukijifunza kuhusiana na form. Tukasema form inakuwa na label, input, data types, name, placeholder na values. Sio kwamba vyote hivi lazima viwepo kwenye table kwa wakati mmoja.
Tutaangalia table ya kwanza ambayo itakuwa na input, itakuwa na data types, itakuwa na name na placeholder. Lakini ndani yake kunakuwa na button. Tukumbuke kunakuwa na button. Kwa hiyo tutaanza, nitatengeneza faili nyingine ambayo nitaiita mimi ni form.html. Kwa hapa nitaanza. Title yake nitaweka HTML form. Alafu tatengeneza form. Hii ni form tag. Form tag tumesema tuanze na tag ya form. Form huwa tunaandika form. Form kuisubmit tuna aina, tuanze tuna kuandika form. Hiyo ni form. Hiyo ni form. Form tumesema inakuwa na vitu, cha kwanza ni input, ambacho ni cha lazima. Cha kwanza ni input. Input, ndani ya input ndio tunakutana sasa na data types, name na placeholder. Tuangalie sasa. Tushatengeneza input data type tutasema ni text, kwa maana ya kwamba tunaenda kuingiza herufi tu za kawaida, jina, nini na kadhalika. Halafu name labda nataka labda iwe ni user full name, user full name. Baada ya pale placeholder tunaona anafanya kazi gani? Tunamwambia labda enter full name, halafu tunafanya nini? Tunafunga. Hiyo ni form. Hapa tunaandika kwa herufi kubwa enter. Baada ya hapo naweza nikaingiza, naweka hizi kuweka nafasi, halafu nikaingiza nyingine input type text, save type nikaweka nyingine. Tulisema kuna email, email name, email address, placeholder nikaweka enter email, halafu nikaja hapa nikaruka br br. Nyingine data type tuliyosema ni nini? Data type nyingine tulisema kuna text, naweza nikazikuonyesha hapa, zipo nyingi, niziweka nyingi. Kwa tumetumia text, tumetumia email. Sasa hivi tutumie nini? Phone number, si ndio? Hii ni kwa ajili ya kuingiza phone number. Tuingize namba, input type, input kwa watu tuna input type sio text tena. Sasa hivi text ni tel, kwa maana ya nini? Ya namba ya simu, name, phone number. Placeholder tutasema enter phone number. Haya, br br. Tuje tuiangalie inaonekanaje hiyo form sasa. Kwa tunakuja hapa, tunaingia kwenye folder yetu kule, kwa sababu tumetengeneza faili jipya. Kwa tunaingia kwenye folder yetu, tunaangalia form hii hapa, tuna run form. Tunaiona hapo enter full name, enter email, enter a phone number. Tunaona humu ndani kuna maneno ambayo tukianza kutype yanafanya nini? Yanapotea. Hizo ndio zinaitwa placeholder, maana yake kinashikilia nafasi kwa muda tu. Muda mwenye mali akija kinapisha. Tuangalie, hatuna sehemu ya kuipeleka kusubmit hii form. Kwa hiyo tunahitaji tutengeneze button. Kwa hiyo tunatengeneza ndani yake button. Hiyo ni tag ya button ambayo tunamwambia now submit, submit data, au tunamwambia save, save. Hii ni button, lakini kazi yake nini? Type yake ni kwa ajili ya kusubmit, kwa ni submit. Kwa hiyo tunaangalia hapa, tuna save, tunakuja hapa tuna refresh, tunaona ipo hapa save. Kwa hiyo unaona inabonyezeka hivi. Button hapa inabonyezeka. Kwa kama una taarifa zako unaziingiza, kwa mfano jina, full name Isma Dani. Dani. Haya, email ni abc@yahoo.com.
Phone number 07634493. Ukisave zitaenda sehemu zinazotakiwa kufanya nini? Kwenda ambako sasa huko hatujafika. Hiyo ni fomu ambayo haina placeholder, isipokuwa ilikuwa na nini? Ilikuwa ina type, ina name na placeholder. Haina nini? Haina label. Sasa tutatengeneza fomu nyingine hapa. Tutatengeneza another form. BR BR BR. Tutatengeneza form, hii ni H4 form ambayo form with label, ina label, ina value, placeholder, ina type, data type na input. Haya, tuangalie. Tutatengeneza form nyingine hapa, form. Tutaanza kutengeneza input ya kwanza. Tutengeneza label input kwanza, tutengeneze, tukopi hizi hizi zilizoko humu ndani. Nazikopi mimi hapa na kuja kuzipaste humu ndani. Tunaanza kutengeneza label kwa ajili ya moja moja. Tutatengeneza label ya kwanza, label 4. 4 nini? Hii ni label ya nini? Label ya user full name. Kwa na copy hiki kitu na kiweka hapa V. Kwa hii ni full name. Naacha nafasi. Haya, nakuja hapa natengeneza label kwa ajili ya nini? Ya email. Label for email, email address. Huwa tunatumia hizi name, sio type, tunatumia name. Kwa haya tunaangalia tuweke nini? Email. Tuandike labda email address hapo. Baada ya hapo naweka BR kwa ajili ya kuondoka nafasi. Haya, kingine ni nini? Kingine tuongeze label kwa ajili ya nini? Phone number. Tutatengeneza label for phone number. Phone number hapa tunamwambia ingiza mobile number. Mobile number. Alafu hapa naweka nafasi B BR. Sasa hii tuiongezee, kwa mfano tuiongezee na password. Tuiongezee password hapa. Tuingizie label for password. Password. Label for password. Password tuseme tuandike create password. Password BR. Alafu hapa tunaweka input ya password sasa. Input type, input password, password name, password. Haya, naandika kina placeholder, placeholder, enter password, enter password, BR BR. Sasa hivi badala ya kutumia button tutatumia input ambayo inakuwa na nini? Value. Kwa tutatengeneza input, nafuta hii button, naweka input submit, input submit. Unaona inatuletea value. Value yake tuseme kwa mfano ni tuandike ni register, register, register. To save tuone itaonekanaje. Tunakuja hapa tuna refresh tunaweza tukaona hapa hii ni form ambayo ina label. Label hii hapa ina value. Value ni hapa. Tunaona hatujawa na label ya value ya register, lakini register imeonekana hapa. Ina placeholder ambazo ni hizi placeholder, ukianza kutype zinafanya nini? Zinapotea. Lakini tuna type na tuna input. Hii ni password. Ndio maana ukianza kutype yenyewe inafanya nini? Ina hide. Hii ndio password. Kwa hii ya kwanza ilikuwa na haina label. Hii ya pili inafanya nini?
Ina label. Haya, tuangalie data type zingine. Data type zingine, nitafunga hii form, hizi form nitazifunga, nitafunga hizi, nitaziweka kwenye comment kwa maana sijazifuta. Ukihitaji kuzitumia zinaweza zikatumika tu. Kwa na hii nitakuja niweke kwenye nini? Kwenye form. Tutengeneze form ambayo tutajifunza vitu vichache. Vitu vichache. Form nyingine tutatengeneza form hapa. Form. Haya, tutaweka input ya kwanza. Hizi ni kwa ajili tu ya kuelekezana. Input ya kwanza ni color. Color. Hii ni color. Hii ni color. Placeholder, choose color, BR BR. Tatengeneza input nyingine ambayo ni date. Date hii ni kwa ajili ya inaonyesha tarehe tu. Hizi ni date. Placeholder, japo zinaweza sionekane muda mwingine. Placeholder date. Nitatengeneza kitu kingine, kwa mfano file. Nitatengeneza input file. Input data type yake ni file. File. Hii ni file. Placeholder nikamwandikia choose file. Choose file. BR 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 BR. Alafu hapa nikamwekea nini? Button is submit. Button type submit. Submit. Haya, nitarudi hapa nita refresh na refresh hapa, naweza tukaona. Kwa hiyo ukiangalia hapa ni rangi unachagua mwenyewe. Hii ni data type ya nini? Ya rangi. Unachagua rangi unayoitaka, unapiga okay, inachagua inaweka. Unaweza ka select huku randomly ukaangalia rangi itakayokufaa. Ukipiga okay, maana yake yenyewe ina select nini? Ina select rangi. Hii ni date kwa ajili ya kuchagua date. Kwa mfano tuziwekee label. Tukiweka label for color. Tukaambia select color. Select color. BR, hiyo ni color. Haya, tukaweka label for date, tukaambia choose date of birth. Haya, unachagua tarehe ya kuzaliwa. Haya, BR Rozi BR. Haya, ya mwisho label kwa ajili ya file, select file kwa ajili ya file, kwa ajili ya file maana yake tunamwambia select file BR. Tuangalie itakavyoonekana sasa hivi. Tunarudi hapa tuna refresh, unaweza ukaona choose select color, unachagua hapa rangi unayoipenda wewe unaweka. Haya, choose date of birth, unaweza ukaona, unaweza ukazitafuta huko au ukaandika hapo, kwa mfano tarehe 22 mwezi wa 3 mwaka 1967. Unaona hapa inakuletea kabisa hii hapo. Select file hapa inakupeleka moja kwa moja kwenye kompyuta yako au kwenye simu yako kwenda kuchagua ni kitu gani unachokuwa nakifanya nini unataka kukiweka. Kwa mfano nikiselect na browse inanipeleka mimi kwenye kompyuta yangu nichague file ninalolitaka. Kwa mfano, kwa sababu sija limit, naweza nikagusa lolote hili, nikachagua hili alafu nika open. Unaona limefunguka hapa kama scanner hiyo hiyo PDF. Kwa kama nina sehemu nazipeleka tayari nina submit, then inakuwa nafanya nini? Ina submit. Inakuwa nafanya nini? Ina submit. Nadhani mpaka hapo tayari tumeshapata basics za form. Kitu cha mwisho ninachotaka kuelekeza ni kuhusiana na radio type na hii ambayo ni checkbox, checkbox type. Tusema radio type na checkbox type. Kwa hiyo nitakuja na hii form pia, nitafanya nini? Nitai comment, nitai comment, nitai comment.
Alafu tutatengeneza table nyingine, form nyingine. Tutatengeneza form nyingine ambayo itakuwa inazungumzia H4 kwa mfano itakuwa ni kuhusiana na radio and checkbox. Checkbox. Tuanze na radio. Tuanze na nini? Na radio. Tuanze na radio. Radio maana yake inakuwa na machaguo mengi, lakini wachagua chaguo moja peke yake. Kwa mfano nikaweka input type radio, name jina. Kwa mfano tunataka kuchagua nini? Year, mwaka. Placeholder haina haja kwenye radio. Aha, kwa nitakuja mwaka wa kwanza au nitaweka lebo hapa, nitaweka lebo for radio au kwa year. Aha, ije chini ndio tutaelewana. Haya, year hapa namwambia mwaka 1995. Kwa mfano ni swali limeuliza. Kwa mfano ni swali linauliza. Tuweke H4, H5, H5, nikauliza Tanzania ilipata uhuru mwaka dash. Tunatengeneza swali hapa. Kwa mfano Tanzania ilipata uhuru mwaka dash. Sasa tukaweka lebo ya kwanza mwaka 95, ko nikaweka hapa hii lebo itaanza hapa mwaka 95, alafu tutaweka BR. Nitacopy hii radio type, copy, nitaiduplicate ninavyotaka, paste, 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 ili mradi tu kwamba type iwe ni radio na name iwe the same. Kwa hiyo itakuwa inaangalia kwa mwaka 95, labda mwaka 1800, 1961, au hakuna jibu sahihi. Haya, tusave tu. Nikisave, ngoja tuangalie na refresh. Unaweza ukaangalia hapa Tanzania ilipata uhuru mwaka gani? Kwa maana yake hapa mtu anatakiwa kuchagua jibu moja tu. Kwa mfano nikichagua mwaka 95, nikasema sio 95, nikataka nibadilishe nikaweka 98. 95 inanyang'anywa authority inapewa 95. Nikaona sio 95, nitakuwa nimekosea, ni 61. Sio 61, ni hakuna jibu sahihi. Kwa unaweza kaona inavyofanya kazi. Kwenye inakuruhusu kuchagua jibu moja tu, jibu moja tu. Hiyo ni redio. Kwa mfano mwingine inapotumika sana redio tunaitumia kwenye nani, sex. Kwa mfano H1, no, tuweke H5, C H5, which sex, which gender are you, wewe ni jinsia gani? Kwa mfano kwa nitaweka hapa input type ambayo ni radio, name ni gender, kwa mfano ni gender, alafu nitaweka label for gender. Nitaweka male, nitaweka BR, then nitacopy hii copy, nitapaste gender male, female au complicated. Tuangalie kwa, tunarudi hapa kwenye browser, tuna refresh. Unaweza kaangalia which gender are you, utaangalia hapa gender am male. Ukiclick male inakuwa imemaliza male. Ukichagua aina nyingine ya gender haitakubali na kunyang'anya male, inakupa gender hiyo. Hiyo ilikuwa ni radio. Hiyo ilikuwa ni nini? Ilikuwa ni radio. Kitu kingine ni checkbox.
Checkbox. Hii ilikuwa ni radio, tuweke H3. Hii ilikuwa ni radio type, radio type. Hiyo ilikuwa radio type. Kingine ni checkbox. Checkbox H3, tuweke checkbox, checkbox. Checkbox ni kama radio, lakini checkbox inakupa machaguo mengi, inakupa kuchagua machaguo mengi. Kwa mfano nitauliza, kwa mfano unaweza kaulizwa H5, which fruits do you like? Which fruits do you like? Haya, nikakuwekea input ya kwanza, input checkbox. Checkbox nikaita fruit, alafu nikaweka label for fruits, label nikasema mango, nikapiga BR kwa ajili ya kuweka nafasi kwa, nikakopi hii, nikakopi, paste, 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 controls. Haya, tuangalie mango, apple, orange, aina nyingine ya banana, pineapple, pineapples. Hilo ni swali. Hii tunatumia ni nini? Checkbox. Kwa hiyo refresh tuone checkbox inakuwaje. Hiyo. Hii ni checkbox. Naambia which fruit do you like? Kwa utachagua, unaweza ukachagua moja au zaidi. Ukitiki inatiki. Ukitiki inatiki, hata kama umetiki zote yenyewe itakubali. Hiyo. Hiyo ndo nini? Hii ndo checkbox. Kwa unaweza ukauntick, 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 ukauntick. Hiyo ni nini? Checkbox. Hiyo ni nini? Hiyo ni checkbox. Data type zingine tutaelekezana. Kwa mfano sasa tunaweza nikazi uncomment hizi ili tuweze kuzipitia kwa pamoja. Sasa nika uncomment, nika uncomment zote hizi, nika uncomment, control Z, nikaja nika control hii, nika uncomment, nazitoa kwenye comment ili tuelekezane. Aha. Hapo kwa na save na refresh tuone. Haya, nikirefresh tunaweza tukaangalia form tulizozitengeneza hapa. Hii ilikuwa ni form ya kwanza, ni form without label, form with label. Tukatengeneza form nyingine hii ambayo ilikuwa ina hizi selector na date na nini. Tukaja kwenye radio, zote hizo tumetengeneza mpaka hapo. Niseme sina la ziada kwa hapo na sina la ziada kwa siku ya leo. Niendelee kukusisitiza na kukuomba kwamba usisahau kusubscribe kwenye channel yetu ili uweze kuwa wa kwanza kupata notification pale tunapokuwa tumeupload video mpya. Lakini pia nikusisitize sana usiwe mzembe wa kufanya practice, kwa sababu wanasema practice will make you perfect. Kwa usipoweka bidii katika kufanya practice, huenda ukapoteza muda kujifunza pasipokuwa na mafanikio. Lakini pia nikuombe usisahau kushare link zetu za YouTube videos kwenye magrupu yako ya WhatsApp, magrupu ya Instagram, magrupu ya wapi, ili tuweze kuwafikia watu wengi ambao wanatamani kujifunza kama wewe. Karibu tena na asante.